Mambo kadhaa ya kusema. Tumekuja kuripoti polisi kama tulivyotakiwa baada ya kuachiwa jana. Tumeambiwa turudi tena Alhamisi asubuhi saa 4. Kwa niaba ya chama chetu,
Warudi nyuma jamani, apate picha.
Sikia, muda huo hatuna jamani, tuko kwenye press conference hapa. Atakosa atachukua mwenzie, tuendelee.
narudia tulichosema. Tumekuja kuripoti polisi kama tulivyotakiwa jana baada ya kuachiwa. Tumeambiwa turudi Alhamisi saa 4 asubuhi. Kwa tutarudi Alhamisi saa 4 asubuhi. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka kusema kwa niaba ya chama chetu. Mimi nimekuwa mahabusu ya polisi tangu tarehe 22 kwa siku 21 mfululizo. Kwa hiyo sikuwa najua kwa undani kilichojitokeza. Jana usiku nimepata nafasi ya kuona mambo mabaya sana yaliyojitokeza. Vijana wengi wameumizwa, wameuawa. Familia nyingi zimepoteza ndugu zao. Mali zimeharibika. Kwa niaba ya chama chetu nataka kutoa pole kubwa sana kwa Watanzania wote waliopoteza ndugu zao, waliopoteza mali, hasa waliopoteza ndugu zao. Tumefikishwa hapo kwa sababu ya kiburi cha serikali. Tuliwaambia mapema kwamba kuna sababu ya kurudisha taifa pamoja, hawakufanya hivyo. Wamefikisha taifa letu kwenye hali mbaya na ngumu. Kwa hiyo kwa niaba ya chama chetu tunatoa pole. La pili, kama tulivyokamatwa ndivyo tulivyoachiwa. Hakuna mazungumzo yoyote tuliyofanya na mtu yoyote. Nataka hili liwe very clear kwenye public, kwa sababu watu wasilete propaganda kwamba tumeachiwa kwa makubaliano fulani. Hatuna makubaliano tuliyoachiwa nayo. Bado sisi ni watu tunaamini ni innocent, na tunataka watu wengine wote wanaoshikiliwa kinyume cha utaratibu waachiwe, waende kwenye familia zao. Tunataka watu wote walioachiwa, waliokamatwa, wanaobambikiwa kesi iachwe mara moja. Jambo la tatu, nchi hii ilipata uhuru mwaka 61. Hatutakubali kuwa koloni la mtu tena. Hatutakubali kuwa koloni la Samia wala la Chama cha Mapinduzi. Hilo jambo haliwezekani kwenye nchi hii. Hii ni nchi yetu sote, lazima tuheshimiane. Ni nchi ya kidemokrasia na lazima watu wasikilizwe. Jambo la nne, chama chetu kwa haraka sana naagiza vikao vya secretariat vipitie kwa undani na tuitishe kamati kuu, na kamati kuu ya chama chetu itatoa mwelekeo wa nini chama chetu kinazungumza na ni hatua gani tutachukua kwa kwenda mbele huko. Kwa haraka sana vikao vya kamati kuu na secretariat vitaanza, lakini kwa wale ambao ndugu zao wameumia, ndugu zao wamepoteza na taarifa hazipo, waendelee kuwasiliana na mamlaka za chama. Naibu katibu mkuu atatoa utaratibu ya namna ya kufikisha hizo message. Lakini tunaitaka pia serikali iruhusu watu wachukue ndugu zao, wapate familia ya ndugu zao, wawazike Kiafrika kama tunavyojua, kitamaduni, Kiafrika, kidini kama tunavyojua. Wasiendeleze maumivu kwa familia ambazo zimepoteza ndugu zao. Kwa sasa tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Hiyo ndio ilikuwa message yetu asubuhi hii.
Hali yako ya kiafya ikoje?
Naendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu. Mengine tutazungumza kwa wakati mwafaka. Asante.
Naibu mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema nchini Tanzania John Heche ameachiliwa baada ya kushikiliwa kwa wiki 3 huku kesi ya mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu ikiahirishwa. Tuanzie nchini Tanzania ambapo makamu mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema John Heche pamoja na viongozi wengine wa chama hicho wameachiwa kwa dhamana, hatua ambayo imethibitisha rasmi na Chadema. Viongozi wengine wa Chadema walioachiliwa kwa dhamana ni pamoja na naibu katibu mkuu bara Amani Golugwa, aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema na aliyekuwa meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob. John Heche alikamatwa zaidi ya wiki 3 zilizopita bila kufikishwa mahakamani. Baadaye alipelekwa kituo cha polisi na kuhojiwa kwa tuhuma za ugaidi. Sasa ili kufahamu zaidi, muda mfupi uliopita nimezungumza na Hekima Mwasipu ambaye ni wakili wa John Heche.
Kimsingi kama ninavyokumbuka alikamatwa tarehe 22 kwenye viunga vya Mahakama Kuu alipoenda kuhudhuria kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Lissu, na akapelekwa Dodoma. Sasa almost kuanzia tarehe 22 mpaka siku ya leo alikuwa chini ya polisi. So baada ya kuandika maelezo yake kama tulivyotoa taarifa awali kwa tuhuma zile za ugaidi, hatimaye leo amepewa dhamana pamoja na viongozi wenzake.
Labda unaweza kutueleza tu ni viongozi gani, viongozi wengine wa chama cha Chadema walioachiliwa leo?
Viongozi wengine ni naibu katibu mkuu Amani Golugwa, mwenyekiti wa kanda ya Pwani ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu anaitwa Boniface Jacob, na mwingine ni mjumbe wa kamati kuu Godbless Lema. Hao ndo wajumbe wa kamati kuu au viongozi wa chama ambao walijisalimisha baada ya tangazo la polisi. Amani Golugwa alikuwa Arusha na Godbless Lema alikuwa Arusha. Kwa hiyo baada ya tangazo la juzi la kuwatafuta hawa viongozi, wao waliamua kwenda kujisalimisha kwa ajili ya kwenda kuchukuliwa maelezo na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hakuna aliyekamatwa kati ya hao isipokuwa wao ndo walienda kujisalimisha katika vituo vya polisi.
Baada ya kuachiliwa kwa dhamana leo, nini kinafuata? Ama polisi wametoa maelekezo gani?
Maelekezo ambayo wamepewa ni kwamba kesho saa 5 asubuhi wanatakiwa wakaripoti kituo cha polisi cha kati, kwa maana Central Police Station mida saa 5, then watapewa maelekezo mengine baada ya hiyo saa 5 kwamba nini kitaendelea au wana nia gani nyingine baada ya hiyo kesho saa 5. Kwa hiyo tutapata majibu baada wao kuripoti hapo kituo cha polisi cha kati.
Mpaka sasa tueleze kifupi tu, sheria inasemaje kuhusiana na yale madai au mashtaka ambayo polisi walikuwa wana watuhumu au kuweza kuwahoji kuhusu?
Kimsingi kuhusu makamu mwenyekiti kwa maana John Heche, nilishatoa taarifa awali, nafikiri tuzungumza na ninyi kwamba alikuwa anatuhumiwa na tuhuma za kujihusisha na matendo ya kigaidi. Lakini kwa hao wengine ambao viongozi waliokamatwa, baada ya kujadiliana nao leo, wanasema watatoa kauli wao kesho saa 5 baada ya kuripoti polisi kwamba walikuwa na tuhuma gani na wanashtakiwa kwa kitu gani.
Wengi wanalizungumzia katika mitandao ni kesi ya mwenyekiti na kiongozi wa upinzani Tanzania Tundu Lissu ambaye leo alikuwa afikishwe mahakamani lakini hatukuona akifikishwa mahakamani. Kimsingi mahakama imesema kwa nini hakufikishwa na tutarajie nini baada ya leo?
Upande wa jamhuri wametoa taarifa kwamba walikuwa na mashahidi ambao walikuwa wanatoka mkoani huko Ruvuma. Kwa hiyo kwa sababu ya swala la kiusalama imekuwa ngumu kuweza kuwasafirisha kuja Dar es Salaam kwenda kuja kutoa ushahidi wao kwenye kesi ambayo inamkabili mwenyekiti. Lakini vile vile Lissu mwenyewe kwa maana mtuhumiwa naweza nikasema hakuweza kufikishwa leo mahakamani kwa sababu ambazo upande wa jamhuri walieleza mahakama kwamba swala la kiusalama limekuwa kikwazo cha yeye kufikishwa mahakamani, na waliomba siku 14 ili aweze kufikishwa mahakamani. Lakini mahakama ikatoa amri kwamba tarehe 12 kesho kutwa afikishwe mahakamani na hao mashahidi wawepo ili kesi iendelee kusikilizwa kama wanavyopanga wao.
Na kisheria inakuwaje wakati ambapo jamhuri inashindwa kumfikisha mtuhumiwa au mashahidi mahakamani kwa sababu za kiusalama?
Kimsingi mahakama inaweza ikaahirisha kesi kunapokuwa kuna reasonable ground au sababu za msingi. Sasa swala la sababu gani ya msingi au sababu gani sio ya msingi ni swala la mahakama kupima uzito wa hoja ya ambayo inataka kuahirisha kesi. Kwa misingi hiyo swala la kiusalama waliona ni sababu ya msingi, ndio maana leo waliamua kuahirisha shauri, lakini wakasema siku 14 ni nyingi sana. Kwa hiyo anatakiwa kuletwa tarehe 12 ili shauri hilo liendelewe kusikiliza mapema iwezekanavyo.
Sasa kama alivyotaja hapo wakili Hekima, kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu iliyopangwa kusikilizwa leo Jumatatu imeahirishwa hadi Jumatano Novemba 12. Upande wa mashtaka umeiambia mahakama kwamba ulikusudia kumleta shahidi wa nne, lakini hilo halikuwezekana baada ya mashahidi kutoka Ruvuma na Mbeya kushindwa kusafiri kufuatia hali ya usalama iliyotokana na maandamano ya baada ya uchaguzi wa Oktoba 29. Ripoti hiyo ndio inatukamilishia taarifa yetu kuu.